Yeah, ni Julian Kamugisha hapa kutoka Survey, unatazama Kaskazinimix, usitoke.
Oi, inakuwaje mwanangu? Mimi naitwa Twitch Jeff Jerry kutoka Kaskazinimix. Still we get busy, au sio? Na leo unaweza kushangaa kwa nini hatupo studio, tupo location tofauti kwa sababu ya kukuletea wewe kitu kizuri. Niko na mwanangu hapa. Mambo vipi brother?
Yeah, bwana fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Wa kuitwa nani?
Julian Kamugisha.
Nani?
Kamugisha.
Kamgisha. Yes. Kamgisha hawa ni Wahaya, kitu kama hicho.
Ndo manake.
Eh bwana, niko na Mhaya mmoja hivi. Kamgisha kutoka maeneo gani haya?
Hapa niko Survey.
Okay. Siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu kulikuwa kuna show ya Harmonize. Unamjua kwanza Harmonize?
Namna hizi nampata.
Unampata?
Yeah.
Kama nani unampata kivipi?
Namfahamu lakini sio kivile, ila najua kama mwimbaji wa Bongo Flava.
Yaani mwimbaji wa Bongo Flava.
Yeah, mwanamuziki.
That's it. Tarehe 16 kulikuwa kuna show yake inaitwa Kusi Night, yani Kusini Night. Na tunavyojua kuwa Harmonize ni Makonde, yani ni mtu kutokea kule upande wa kusini.
Yeah.
Na siku hiyo ya tarehe 16 ile show yake aliipa jina la Kusi Night. Kwa wewe kama shabiki wake au kama unamjua kama msanii, kuna umuhimu gani wa wasanii kuipa show yake jina la sehemu aliyotokea? Wewe kama wewe Kamgisha, unaona iko vipi?
Kwanza hiyo ni nzuri sana.
Ndio.
Moja ni mtu kujitambulisha uhalisia wake, wapi anapotoka, afu na kuwajali watu wa nyumbani. Ni nzuri sana, nimeipenda.
Kwa hiyo unaona wewe imekajikaje yani?
Iko vizuri kwa sababu kwanza mtu unajitambulisha uhalisia wako na wapi unakotoka.
Unawashauri nini wasanii wengine wawe wanafanya na hivyo wao au
Ni vizuri sana kama inawezekana wafanye vile, kwa sababu kuna wasanii wengine unamjua ni msanii fulani, lakini hawezi kujitambulisha kwa wapi, ajitambulisha anatoka upande gani, sasa watu kumjua.
kama nani?
Kwa hiyo wapo.
Kama msanii gani? Wataje tu, wataje usijali.
Siwezi kusema hamna, wengi wanajulikana.
Kwani watakufuata brother? Kama nani?
Wengi ambao watu hamjui kwao.
Hata mmoja tu, mmoja tu. Yaani anaimba imba lakini kwao hajawahi kusema hata siku moja.
Hebu tuipotezee hiyo kwanza.
Brother anaogopa bwana, sija akafuatwa bwana. Ehe, niambie.
Kwa hiyo ni nzuri sana kwa mtu kujulikana anakotoka. Kwanza unaanza na washabiki wa nyumbani kwanza.
Okay. Na siku hiyo ya show, kama unavyojua Diamond, I mean Harmonize ni msanii wa Diamond Platnumz, na Diamond alienda kutoa kama kushow love kwa mashabiki kwa sababu hakuwepo kwenye list ya wasanii watakao perform. Lakini baada ya kuingia Diamond, na Diamond aliingia na kibao ambacho alichoperform cha kwanza ilikuwa ni Bado, na ukiangalia ni collaboration, na maanisha kwamba ushirikiano baina ya Harmonize na Diamond ndio nyimbo yao ya kwanza waliofanya. Na baada ya hapo Diamond kuimba kidogo, Harmonize alishindwa kuendelea na show akaanza kulia. Wewe unaona ikoje hii baada ya Diamond kuingia? Kwa nini Harmonize alie kwenye show? Kwa nini? Wewe unaonaje?
Nahisi nadhani ni surprise ya kujua kama Diamond anaweza akaingia pale.
Kwa hiyo ni surprise kwamba kwa nini, yani surprise inafanya mtu alie?
Yani ni kitu yeah, unajua ukiwa na furaha kupitiliza kwamba sasa amenibeba mwenzangu kaja kunipa support, unaweza ukalia, ni furaha kupitiliza.
Sio alifanya kama hiti tu kwamba baada ya show watu tuanze kuongelea kama hivi.
Sidhani. Yeah.
Unahisi?
Nahisi ni furaha tu, alifurahi kuona jamaa kaja kumuunga mkono mwanae.
Okay, wa kuitwa nani?
Mimi naitwa Julian Kamugisha, niko Kitaa Survey hapa.
Na hayo ndio alikuwa maoni yake. Kitu kilichofanyika pale Dar Live Mbagala za KM siku ya tarehe 16 ilikuwa ni siku ya Kusi Night. Okay, ni mimi tu Jeff Jerry kutoka Kaskazinimix. Still we get busy mwanangu. Alafu nikwambiaje? Usisepe wewe.
Yeah, ni Julian Kamugisha hapa kutoka Survey, unatazama Kaskazinimix, usitoke.